Doubt in my mind. The rest of us who came from Murang'a, tukaenda Nyeri, Nyandarua, Kiambu, Kirinyaga, kila pahali. Sote tunafuata vile Murang'a inasema. And that is why I also spend a lot of time in Murang'a. Because once Murang'a imeingia vile inatakikana, mambo ingine yote inakuwa rahisi. So, of course, Murang'a ndio imeumia sana kwa udanganyifu ya William Ruto. Si alisema atajenga barabara? Kuna barabara amejenga? Si barabara za Mau Mau zilisimama? Huyu mjumbe ya Kangema anaitwa Kihungi. Alikuwa na sisi akatuacha ati ajengewe barabara ya Mau Mau. Imejengwa? Nikajaribu kuambia Kihungi, hii mtu ni muongo. This man cannot change. He's just cheating you. Ati, "Oh, mimi wacha niende nikae na rais nijengewe barabara ya Mau Mau." Iko barabara amejenga? Iko stima ameunganisha? Iko maji amelete? Is there anything he has done for the people of Murang'a? Nothing. In fact, ile alimefanya ni kuumiza hata ya Murang'a. Kijana yetu, mtoto wetu Ndindi Nyoro alikuwa budget, si alifukuza? Hata kama alikuwa na shida na Ndindi Nyoro, si ako na watu wengine wa Murang'a? Si hata hiyo Wamabosho angejaribu hiyo budget. Ang'ang'ane naye. You know, si Wamabosho ni mtu yake? So William Ruto, if you had a problem with the Ndindi Nyoro, kijana yetu ya Murang'a, kwa nini ulinyang'anya hii kiti ukapeleka Siaya? Why? So hukuwa na shida na Ndindi Nyoro, you had a problem with the people of Murang'a. Don't cheat us that you had a problem with Ndindi Nyoro. It's not true. Because uko na Wamabosho, angekalia hiyo kiti. Uko na hii wa Maua, yule alikuwa anachukua siri yetu anakupelekea. At least ungemwambia asanti. Si alikuwa msaliti? Alikuwa planted kwetu na Kasongo. Tukiongea usiku, asubuhi anapeleka maneno. Na tulikuwa tunashangaa ni kwa nini tukiongea usiku tukienda kanisa anasema anakimbia pahali. Kumbe anakimbia kwa Kasongo kupeleka maneno. Aya, iko ile mtu ya Mathioya. At least you had three people. If you had a problem with the Ndindi Nyoro, and surely you had no problem with the people of Murang'a. Because naona ndio watu ya Rift Valley wanajaribu kusema, "Oh, sisi hatuna shida na watu ya mlima, tuko na shida na Riggy G na viongozi." Then why did you take away this seat of chairman of Budget and Appropriation Committee from Murang'a and took it to Siaya? Ni madharau, si madharau? Yeah, this man despises us. And then he is cheating us that he means well of people of Murang'a. That is one indication that ako na shida na watu ya Murang'a. Hawezi sema ati alikosa watu. Kwanza Wamabosho ni mtu yako ya ndani. Uhusiano yako na Wamabosho ni ya ndani sana. Kwa sababu pia tuko na habari. Si ungempatia? Yes. Ungempatia, angempatia. Kama unampatia askari akaue watu kanisani. Kama unampatia askari aende Witima aumize sisi. Kama unampatia askari 15 akaue watu wa Ol Kalou, kwa nini hungemuaminia hii kiti ya budget? If you can trust her to go and kill your enemies, you give her policemen with guns, tear gas, grenades and everything. You trust her so much that you even sent her to Witima to kill Riggy G. You have sent her to Ol Kalou to cause mayhem, to cause chaos. Why couldn't you entrust Wamabosho with the seat of chairman, Budget and Appropriation Committee on behalf of the people of Murang'a? Si ndio? Si ni watu ya Murang'a anachukia? Don't tell us that shida ilikuwa Ndindi Nyoro. No, it's not. Uko na chuki na watu.